For the game. Sasa kuna taarifa ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Rose Ndauka. Huyu ni msanii wa Bongo Movie, lakini tunafahamu hapa katikati akaamua kuingia kwenye tasnia ya muziki huu wa Bongo Flava, na tunafahamu kwamba Rose anaimba muziki wa hip hop, muziki wa rap na vitu kama hizo. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe ambao una masikitiko makubwa sana. Kwanza aliposti picha ya passport yake, then aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka hivi: usiku wa kuamkia leo nimevamiwa na wezi nyumbani kwangu, mtaa wa Greenview, Kiseke, Mwanza. Wamevunja mlango na kuingia sebuleni, wameniibia TV, begi la laptop lililokuwa lina pasipoti 4 ya kwangu, ya mume wangu Hafidhi pamoja na wanangu wote Abduli na Navin. Kwa yeyote yule atakayebahatika kuziona pasipoti hizo ama kusikia mtu anauza laptop aina ya HP ina click kwenye screen na ni touch screen pamoja na hard disk, alipoti kwangu kupitia namba iliyopo kwenye bio ama kituo chochote cha polisi kilichopo karibu naye. Mpaka sasa nimepata pasipoti yangu kupitia msamaria mwema, lakini hizi nyingine tatu bado hatujazipata. Nashukuru hakuna aliyezurika katika tukio hilo. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Rose Ndauka aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi Mswahili nikaamua nimtafute dada yangu ili mradi aweze kutusimulia ilikuwaje mpaka mali hizi kuweza kupotewa na ilikuwaje mpaka wezi hao wanavunja mlango wanaingia ndani, wao walikuwa wako nyumbani ama hawapo nyumbani. Rose huyu hapa kwenye line anafunguka kila kitu. Loda Rose, habari yako?
Eh, salama zako.
Salama sana. Kwanza pole kwa kilichokukuta dadangu.
Asante sana, nimeshapoa, nashukuru.
So tukio lilitokea muda gani?
Majira ya saa 9 hivi nadhani, kitu kama hicho.
So nini na nini labda kimeweza kupotea kwa mtu labda ambaye hafahamu chochote kinachoendelea?
Tumepoteza, wameiba laptop, wameiba, wamechukua TV, wamechukua passport. Ndani ya laptop kulikuwa na passport zetu za watoto na sisi wenyewe, hard disk ambazo zilikuwa na kazi mbalimbali.
Sawa sawa.
Yeah.
Walipitia njia gani mpaka kuingia ndani? Manake ni situation ngumu sana hiyo.
Ni kweli. Lakini kilichofanyika inaonekana waliruka ukuta. Ya, waliruka ukuta wakaingia ndani na kuweza kukamilisha hivyo vitu vyote ambavyo walikuwa wanataka kuvifanya.
Okay, labda walivunja mlango au ni dirisha?
Walivunja mlango.
Walivunja mlango. Na nyinyi hamkuweza kusikia chochote ambacho kilichokuwa kinaendelea wakati wanafanya huo uhalifu? Au hamkuwepo nyumbani?
No, tulikuwa nyumbani, lakini inaonekana kama kuna madawa walitupulizia, lakini pia kwa sababu kulikuwa na mvua inanyesha, kwa hiyo kiukweli hatukuweza kubahatika kugundua kwamba kuna tukio linaendelea mpaka pale tulivotoka na kuona kwamba kuna watu wamefanya jaribio la kuingia ndani na kuiba.
Sasa nyinyi mmekuja kugundua ni muda gani kwamba mmeweza kuibiwa vitu vyenu?
Saa 10 kasoro.
Saa 10 kasoro. Ni wewe ndo uliamka ama kuna mtu alikuja kuwashtua jirani?
Hapana, mimi huwa na kawaida kuamka kusali hiyo mida ya saa 10. Kwa hiyo wakati naamka kuendelea kufanya ibada, ndio bahati mbaya ndio nashtuka nikagundua kwamba kulikuwa na, yaani tumeingiliwa ndani.
Sawa sawa. Lakini pia nimeona kwenye taarifa ambayo umezungumza umesema kwamba pasipoti yako imeweza kupatikana kwa moja ya msamaria mwema. Labda imepatikana vipi?
Kama nilivyoeleza, kuna mdada mmoja kwa mazungumzo yake kwamba alikutana na mtoto akiwa na hiyo passport, akamuomba, alivyosoma akaona jina langu, ndo akaamua kunipigia kwa ajili ya kunipatia hiyo taarifa.
Okay.
Yeah.
Ni aliyokota mazingira ya hapo hapo nyumbani au kuna umbali kidogo?
Kuna umbali kidogo na hapo nyumbani.
Sawa sawa. Lakini mpaka hivi sasa taarifa zimeweza kufika polisi.
Tayari tumeshafikisha kesi polisi, lakini pia kwa sababu tulikuwa na mlinzi na yeye pia yuko mikononi mwa polisi.
Kumbe mlinzi alikuwepo. Yeye anasemaje mlinzi? Anazungumza lipi kwa wakati tukio linatokea, yeye alikuwepo wapi?
Anasema kwamba baada ya kwamba mvua kunyesha kubwa akatafuta sehemu ambapo ilikuwa chooni, akaenda kujibanza. Kwa hiyo wakati tukio linatokea na yeye hakuwa anasikia kwa sababu alikuwa yuko mazingira ya toilet.
Okay.
Kitu ambacho kinawashangaza watu wote.
Sasa ni tukio gumu kwa sababu yeye ni mlinzi, sasa inakuwaje tena anakwenda kukaa sehemu ambazo ni za maficho? Bana, mimi nikutakie sana siku njema dadangu, na pole kwa aliyokukuta.
Asante sana, nashukuru.
Siku njema.
Na kwako pia.
Okay. Huyo ndiye alikuwa Rose Ndauka, msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka taarifa ambayo ilikuwa inasomeka hivi: usiku wa kuamkia leo nimevamiwa na wezi nyumbani kwangu, mtaa wa Green View, Kiseke, Mwanza. Nimevunjiwa mlango na kuingia wamesema nimevunjiwa mlango na kuingia sebuleni, wameniibia TV, begi la laptop lililokuwa na passport 4 ya kwangu, ya mume wangu Afidhi pamoja na wanangu wote Abduli na Navin. Kwa yeyote yule atakayebahatika kuziona passport hizo ama kusikia mtu anauza laptop aina ya HP ina crack kwenye screen na ni touch screen pamoja na hard disk, alipoti kwangu kupitia namba iliyopo kwenye bio yangu ama kituo chochote cha polisi kilichopo karibu naye. Mpaka sasa nimepata pasipoti yangu kupitia msamaria mwema, lakini hizi nyingine tatu bado hatujazipata. Nashukuru hakuna aliyezurika katika tukio hili. Kwa hiyo ni ujumbe ambao Rose Ndauka aliuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia tumeona akatupostia RB ambayo ina namba KSRB 154 2023 kwa madai ya wizi, mkuu wa kituo cha polisi Kiseke. Kwa hiyo ametokea RB hapo. Kwa hiyo kwa mtu yeyote labda atakisikia kwamba kuna laptop inauzwa ama kuna mtu anauza hard disk, kwa hiyo hawezi kuwasiliana na dada yetu Rose Ndauka kwa sababu amepata tukio kubwa sana, ameweza kuibiwa pasipoti zake, TV yake pia ameweza kuibiwa na hiyo laptop yake ambayo kuna mambo yake mengi sana ambayo ameweza kuyahifadhi. Kwa hayo ndio yanaendelea kwa msanii wetu huyu Rose Ndauka. Kwa hiyo yeyote ambaye labda ameweza kuipata taarifa hii aweze kutoa taarifa kama kuna lolote ambalo umeweza kuliona kuhusiana na hili tukio, unaweza kutujuza sisi wana Bonatv, ama ukamjuza Rose Ndauka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema kuna namba pale ameiweka kupitia bio yake, kwa hiyo ukimpigia yeye anaweza kuipokea kwa haraka na akafahamu nini ambacho kinachoendelea. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VA Design. Good day.